Nikasema yani ili somo nilipolipata niliteseka. Nikasema kitu kigumu namna hii nitaenda kukielezeaje? Kwanza it's my first time. Nitaenda kusemaje? Kwa nini nisingepata kitabu kirahisi ambacho nakiweza? Lakini Mungu akaniambia no, ulikuwa ukimwomba Mungu wiki nzima na hichi ndicho amekupa. Nenda kaseme hivyo hivyo. Haleluya. Kuna wakati wako wa kuneemeshwa. Kuna wakati wako, afu unajua kuna namna Mungu akikufanyia hata mwendo unabadilika. Kuna ile unamwona mtu amenyong'onyea, wakati mwingine usimlaumu. Ni vile mazingira yake yanamfanya kunyong'onyea, hata mwendo anakuwa tu namna hiyo. Unafikiri mnyenyekevu, kumbe ni maisha magumu, stress, msongo wa mawazo. Lakini kutana na mtu ambaye Bwana amemneemesha, mwendo wake ni wa tofauti. Haleluya! Yesu ni Bwana. Namna hiyo ndivyo itakavyokuwa. Haleluya! Yes. Yeah. Kwa hiyo wakati mwingine usilaumu mtu, jamani huyu mnyenyekevu mno, yaani mwendo wake ni hivi, kumbe ana stress, hajui hata atakula nini. Huo ni wakati tu my dear, unapita, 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 haudumu hapo. Kuna mahali unakwenda, kuna mahali unapelekwa. Hautokula masazo milele. My dear, kuna vinono, kuna vinono nyumbani mwa Bwana, kuna vinono, kuna vinono, kuna vinono, kuna vinono, kuna vinono. Haleluya! Yes. Kuna wakati ukikaa ukimwona mtu amependeza unapata na dhambi tu, kwa sababu kila siku unaanza kusema ai, una kila siku kuvaa nguo mpya, wapendeza. Vile kumbe ni kwa sababu wewe bado wakati wako. Kumbe unatakiwa ufurahi, umwambie Mungu nakushukuru, ni wakati wake. Wa kwangu unakuja, wa kwangu unafika, wa kwangu upo, sitokaa hapa milele. Oho, wakati fulani nikiwa katika mahali fulani, kanisa fulani, mtu akaona nimenunuliwa kiatu ambacho kinafanana na cha kwake. Akasema kama Priska amevaa hichi kiatu, ui, mimi sivai. Kwa sababu nilionekana ni mtu duni, kwamba nimevaaje, nimekipataje. Lakini wakati huo akaona kwamba mimi hichi kiatu amevaa Priska, ui, mimi hichi kiatu sikivai tena. Akachuka. Alafu mimi nikasikia, unajua kuna ile namna unafuata na ujumbe, unakuja kuambiwa mtu fulani alisema, kama na wewe umeweza kuvaa, nikaumia, nikasema aha, nitavaa vizuri hivyo viatu na vitu vizuri vinakuja mbele yangu. Ni swala la muda. Haleluya. Ni swala la muda. Haleluya. Sasa siku moja nikaenda hapo mahali. Sema hapo mahali. Nikasema sasa leo, oho, nitatupia vitu vyangu vizuri. Sio kwa sababu ya kuwatambishia, no. Ila ni kuonyesha kwamba Mungu ni wa mabadiliko. Mungu ni wa mabadiliko. Haitakuwa hivyo milele. Kuna namna anatengenezaga, kuna namna anafanya. Siku nikajitahidi kutupia vitu vikali. Nilipofika pale wakasema baadaye nasikia comments, baadaye mimi nanyamazaga tu. Sasa jamani, mtoto wa mama fulani. Tena mbaya zaidi wanasema na kazi ya mama yangu ambayo inadharaulika. Ai, nikasema hayo ilikuwa ni ya nyuma. Sasa hivi huu ni pesa mwingine, viwango vingine, baraka nyingine, neema nyingine, kibali kingine, kwa sababu Mungu wetu ni wa mabadiliko. Haleluya. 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 Yamkini wanakudharau, hata ukitoa mawazo wanapuuza. Ni wakati wako tu huo. Ni wakati wako wa kuokota. Ni wakati wako wa kuokota masazo. Ile uko wakati utasimama kama Rutu, utembee kwa ujasiri, ukisema hiki na hiki na wakusikilize. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako hutaokota masazo milele. Na ukutaje masazo milele? Labda kama Mungu wako amelala. Labda kama Mungu wako sio Mungu tunayemwabudu. Labda kama Mungu wako amekufa. Labda kama Mungu wako sio Mungu halisi tunayemwabudu. Lakini Mungu halisi tunayemwabudu ni Mungu anayetoaga kutoka sifuri kwenda utukufu mwingine. Ni Mungu anayeinua vinyonge na kuviketisha na wakuu. Ni Mungu ambaye anafanya mambo beyond our expectations. Haleluya. Zaidi ya tunavyowaza, zaidi ya tunavyofikiri. Mwangalie jirani yako. Yamkini unamchukulia poa. Unamwangalia sasa, mwangalie vizuri tu. Unamchukulia, unamuona kama mtu fulani hivi. Unamthaminisha wakati mwingine hata na muonekano wake wa mavazi ama na nini. Huo ni swala la muda tu.
Ni swala la muda tu, ni swala la wakati. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Yamkini nazungumza na mtu mmoja tu, na Mungu alituma kwa huyo mtu mmoja tu. My dear, hauokoti masazo milele. Kuna siku ukae ule vinono. Kuna watu wamekaa tu wakienda buchani, naomba hiyo nyama ya hapo. Ipi hiyo? Wa utumbo, kwa sababu ndo ameona kama ndo kiwango chake. Utafika wakati utasema hiyo nyama yote hapo kiasi gani? Wachukulie wapelekee watoto yatima pale. Umeona? Kuna wakati utafika useme, ah, hii gari ni aina, oh, hii gari inanifaa. Uangalie bei yake, wanakuambia milioni 200. Unasema ah, milioni 200 tu. Okay, naiomba. Ni wakati unafika. Haleluya. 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 Ni suala la muda. Ni